Mwana Has Billion kutokea London, Uingereza. Tayari mwanamuziki nguli kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz amewasili katika viwanja vya ndege vya Tanzania, Dar es Salaam. Tayari pia amepanda ndege nyingine kuelekea Dodoma. Naizungumzia sehemu pekee ambayo Tanzania inajivunia kama City Center, yaani makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kutaja awamu ambayo tunaizungumzia. Lakini pia kuna mengi ambayo ninayo kwa ajili yako, kuanzia safari ambayo alikuwa nayo ya kutokea kule London Uingereza na kuja Tanzania, lakini pia mpaka kwenye hii safari ambayo anayo ya kuelekea Dodoma. Kana mimi ni kujuze A up to Z, lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HB TV, najua huenda bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kutokea Dar es Salaam, ambapo makao makuu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kikazi yapo, ikiwa ni mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 4 2022, Diamond amesafiri kutokea hapa kuelekea Dodoma, ambapo leo watakuwa wana iftari pale bungeni. Nazungumzia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ni yeye pamoja na uongozi wake, lakini pia pamoja na wafanyakazi wake ambao wamekuwa wakifanya kazi na yeye kupitia Wasafi Media. Kwa kutumia video ambayo unaitazama mapema siku ya leo, alitangaza pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akielezea kwamba kutakuwa na iftari ambayo itakuwa inafanyika kutokea mjengoni Dodoma, ambapo ndipo crew nzima ya Wasafi Media wamepata nafasi ya kuweza kusafiri mpaka pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafikia watu wengi kupitia tukio hilo la heri zaidi. Na ukiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo Waislamu wote duniani kote imekuwa ni kipindi chema zaidi kwa upande wao kuweza kufanya maombi maalum, dua maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi duniani hapa tunaishi vyema, lakini pia wengi wao wakiutumia kama mwezi wa kuweza pia kueleza matatizo yao kwa Allah ili iweze kuwa sehemu mojawapo ya wao pia kuweza kufanyiwa wepesi kwenye yale ambayo wamekuwa wakiendelea nayo kwenye maisha ya kila siku. Diamond Platnumz kutokea Dodoma ameshare na sisi video ambazo unazitazama kupitia hii video pia, ambazo zote zinaashiria kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea majira ya Dar es Salaam, eneo la Dar es Salaam majira ya mchana kuelekea Dodoma, na ameambatana na watangazaji wote akiwemo Baba Levo, lakini pia na watangazaji wote ambao wanafahamu Juma Lokole, bila kusahau pia ndugu zake wa karibu akiwemo Mama Dangote mwenyewe, lakini pia akiwemo Uncle Shamte. Nitaendelea kukujuza mambo mengi ambayo atakuwa anaendelea kujitokeza kutokea kule. Uendelea kwa sehemu ya Has Billion ili uendelee pia kuzipata update zile ambazo nakuwa nimezileta kwa ajili yako. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye interview ambayo alifanya siku chache zilizopita kutokea pale pale London, Uingereza. Tuungane pamoja.
We came here for, like, that's where you get to know, you meet different investors, different technology, people who you can deal with, how you can develop your platform of betting, how you can, what's the new feature you have. Like now I want to add casino in my WasafiBet platform. So I came here, I found a better company to deal with, a better platform to deal with. So you get to know a lot of new features that comes. You know, every day there's new games.
Facts.
So when you go to those conventions, like you get your knowledge become more bigger. I've got a lot of good stuff to add on my WasafiBet platform.
You're getting the money, you're getting to the money in all forms. Now, let's talk about your first love.
Yes.
The music.
Yes.
You have been successful with dropping records, albums.
You're right.
You said for 12 years now. The motivation What is the motivation behind your music making, man?
I think the first thing, you're supposed to like music, and music has to like you as well. Because you know sometimes you can like music, and sometimes no matter how much you try, and it doesn't work to you. Doesn't mean that you have to give up, but then you have to pray to go so that the music can like you as well. Yes. So when I started doing music, I really wanted to represent like Swahili side. Are you getting the point?
Swahili nation.
Yes, because yeah, Swahili nation. Because you see, I've seen a lot of different brothers and sisters from different zones. They're doing very good, representing the continent. And I was like, I think we also need to have a person from Swahili side so that he can also join with the brothers and sisters promoting African music. So I said, like, I need to be that person if I can, if I got a chance to. Then I started working on that. Like most of the time I get my inspiration when I'm looking at the people that are supporting me, people that love me, people sometimes, you know, arguing about me, and I feel like there's no way I can let them down. So, and it's as you know, it's not easy. Coming from the east side of Africa, we speak Swahili. I remember when we started, people used to like, because the way how I came to the market, the music industry, I'm a very good writer. Very good writer. In Tanzania, they love you when you know how to write because they want to listen Words.
They want to hear the words. Storyteller.
Yes, the time I started, they used to like heartbroken songs. Like when you do heartbroken songs, they will love you so much. So I started with this song called Nenda Kamwambie, and the lyrics, everything was perfect video, so people started loving me from there. I dropped another song called Mbagala, and another one, another one. But it got to a point I say like, okay, I understand how much Swahili Nation loves me. But then I think it should be a time now to represent them Other parts.
in other parts.
So I started doing researches because, you know, every country has its specific music that they love.
Yep.
No matter how much, like, you know, I'll tell you this, no matter how much any artist from out of the world can drop a song, no matter how big that song will be, it can even be bigger in Tanzania, but then Tanzanians, they have as well their type of sound, Bongo flavor that, you know.
Sound, the Bongo flavor, So if you add that element to it, those people will love it.
Yeah, so I was like, okay, so each country has that. You know, each country, no matter how much, maybe I can say Nigeria, they love maybe European music or American music, but you can't tell them nothing when it comes to their own music.
Facts.
Because see, it touches them, it relates to them.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.